Kozi imeisha leo ambayo ilichukua 5 weeks. Kuna kila aina ya watu, tuna former players, tuko na coaches wa clubs kutoka kwa different tiers. Kuna watu wako county, kuna watu wako NSL, wengine wako Division 1 ambao wamepata hii nafasi. Na kama federation, hii nafasi inapatiwa ili kuweza kuboresha mpira wetu wa Kenya.
Imeonyesha kwamba talanta zipo Kenya, lakini ilikuwa hawapati, naweza kusema, mafunzo yale ya kisawasawa. Ndio shirikisho letu tangu ingie mamlakani mwaka 2016, shabaha yake kubwa ilikuwa ni elimu kwa wakufunzi wetu. Ilikuwa ni vuta ni kuvute na mashule, sababu pale mpira wetu ndio unaanzia, yani chipukizi na chekechea, na hiyo huo umri ndio unaotakana wapate yani mafunzo ya kitaalamu.
Na tuna opportunity nzuri sana ya kuweza kusaidia nchi kuleta zile talent zingine ziweze kufika katika kiwango cha juu. Kwa hivyo certificate kama hii ambayo tumepewa, sio tunapewa tu ili tuwe nazo, lakini tumepewa ili tuweze kusaidia nchi, tuendeleze zile uwezo ambazo tunazo, kuweza kusaidia nchi kuleta wachezaji wengine wazuri, kuchukua nafasi zile ambazo sisi tulikuwa tuko nazo, na wao kuweza wapitishe zaidi ya pale sisi tulifika. Last 5 weeks nafikiri imekuwa eye opener kwetu. Tumeanza kuona kwamba vile tulikuwa tunacheza ama vile tulianza kucoach ni tofauti sana, na nafikiri hiyo ndio ilikuwa pia ni problem kubwa, maana yake tulikuwa tunaenda tuna coach vijana vile tule juu juu kwa njia ya juu juu, lakini kwa sasa tunapata mafunzo, tunaenda kufundisha vijana, wanapata zile the right things, na wakianza kutoka kule chini wakiwa wako sawa, huku juu hakutakuwa na problem. Manake ukiwa kule chini unamfunza ule mtoto vibaya, atazoea zile vitu mbaya, kwa hivyo hatafika mbali.